Tusindikize mashahidi leo ni shangwe, vigelegele na shangilieni. Turuke pamoja kipenzi changu, mimi na wewe, nikupeleke kwa baba paroko, tukathibitishe upendo wetu kwa Mungu. Turuke pamoja kipenzi changu, nikupeleke kwa baba paroko, tukathibitishe upendo wetu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni katika adhimisho la Misa Takatifu. Leo tunakusanyika hapa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na neema na baraka zake, hasa kwa ndugu zetu wapendwa Christina pamoja na Sospeter ambao kwa huruma ya Mungu na upendo wake siku ya leo wanapata fursa ya kuungana pamoja kama wanafamilia, lakini pia wanandoa, baba, mama kama na watoto, lakini pia mume na mke katika mahusiano yao. Tunasali kwa pamoja tukiombea nia hiyo ambayo wameweka mbele ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa ni nia njema na ambayo kwao watasafiri pamoja katika mazingira hayo ya kuelekea kwa Baba. Ni muunganiko ambao kwa namna ya pekee basi wanakuwa mwili mmoja katika safari kuelekea kwa Baba, na hivyo hilo walilokusudia kulifanya siku ya leo, tunapoombea kwa Mwenyezi Mungu iwe na nia njema na safari hiyo iweze kuwa katika misingi na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya watu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mwenye kuketi kuume kwa Baba,
Sikilize maombi yetu na watumishi wako Sospeter na Christina watakaounganishwa kwa mbele ya altari yako, uwashushie rehema na neema zako, ili wawe na mapendo thabiti kati yao, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu alisema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa mwituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana. Hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Pendo na lisiwe na unafiki. Lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi. Kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu kwa mahitaji ya watakatifu, mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi. Wabarikini wanaowaudhi, barikini, wala msilaani. Furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Msimlipe mtu uovu kwa uovu.
Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote, kama yamkini kwa upande wenu, mkae katika amani na watu wote. Neno la Bwana.
Tukipendana Mungu kaa ndani yetu, na pendo lake linakamilika ndani yetu. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Akajibu akamwambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyeumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Tumekutanika hapa kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa neema na baraka alizotujalia. Tunamshukuru kwa zawadi ya uhai. Na tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya amani katika jumuiya. Tunamshukuru kwa zawadi ya imani, tena imani ndani ya Kanisa Katoliki. Na kwa ile zawadi ya uhai, tunamshukuru kwa zawadi ya ndugu zetu wapendwa Christina pamoja na Sospeter, ambao kwa kweli kwa namna pekee siku ya leo wametukutanisha hapa. Na kutukutanisha kwao hapa sio kwa bahati mbaya na wala sio kwa kubahatisha, Tungeweza kupata kukutana sehemu nyingi tu ambazo tulikuwa tumepanga kukutana, lakini kwa sababu ya nia yao njema wametukutanisha hapa. Ni bahati mbaya tu kwamba wao siku ya leo wanakutanisha watu wengi sana, lakini hao watu wengi hatutawaona sasa hivi hapo, tutaona sehemu nyingine. Wanajiandaa wao, wanajua kukutana hapa kwao sio priority. Lakini tukumbuke kwamba katika maisha mwanadamu anapotaka kuanza safari, anapotaka kuanza kufanya jambo kubwa, anakuwa na maandalizi. Hata mwanajeshi anapotumwa kwenda kupigana vita nje ya nchi, hata ndani ya nchi, anavuka mipaka kwenda nchi za watu. Mwanajeshi mwenye akili timamu anaomba ruhusa aende kwanza akasali, amwage, labda kama ni Mkristo amwage padri, ndiye padri, naomba uniombee katika safari yangu. Na ikiwezekana alete familia yake parokiani au amwite padri nyumbani kwake. Anapoiaga familia aombewe, apewe baraka katika kazi ngumu anayoianza. Anapoondoka nyumbani amepata baraka ya wazazi, baraka ya familia yake kama wazazi wapo, na baraka ya yule mchungaji, ya padri au askofu. Ili anapokwenda kuanza safari ngumu, hiyo safari inawezekana asirudi. Na vile vile hata mtu anapotaka kuanza jambo kubwa anajua kwamba nianzie wapi, nikamshirikishe nani kabla ya kuanza kazi. Jambo lote ambalo unataka kuanza katika maisha kubwa, ambalo unajua jambo hili likifanyika limefanyika, halina kurudia tena. Ndio maana ndugu yako akifariki alafu usionekane kwenye msiba, watu wanajiuliza kama hajaonekana hapa ataonekana wapi? Kuna matukio ambayo unapotaka yanapojitokeza, usipoonekana watu wanajiuliza ataonekana wapi? Sasa swala la kufunga ndoa ni sakramenti ambayo hairudiwi isipokuwa tu kwa kifo. Ukifunga kweli hakuna kurudia tena. Sasa sakramenti kama hiyo ambayo ni nzito kwa kutamka tu yenyewe, unaianzaje mtaani mtaani tu hivi? Unaianzaje kwa mzaha mzaha? Ndio maana katika maandiko matakatifu hata huo wenyewe jinsi anavyotuambia ni maneno mazito ambayo kwa mtu ambaye anadhamiria kufanya kitu hawezi kukurupuka. Ni kitu ambacho unapaswa kuendea kwa utaratibu na upole na unyenyekevu. Ndoa takatifu ni sakramenti ambayo ina maagano mazito. Kwanza utakuwa mwili mmoja, sio kitu kidogo. Utawaacha wazazi wako, baba yako na mama yako, utakuwa mwili mmoja, wataambatana. Hiyo tu sentensi ngumu. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Jambo zito. Ni jambo ambalo kwa kweli ni maisha ambayo hupaswi kuyaanza kwa mzaha mzaha. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Sospeter na Christina haya wameyatafakari, ndio maana wamekuja mbele ya Kristo kuianza safari ambayo ni ngumu, wala si rahisi. Huo ndio ukweli. Na hata wanaoiweza huwa wanahitaji uvumilivu na unyenyekevu. Maisha yake ni nini? Kifo, sivyo ndugu zangu? Nyie mnapaswa kuelewa hilo. Sasa somo la kwanza tumesikia Mungu aliumba akasema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Huyo mtu alipomuumba, baadaye akaanza kuumba vitu vingine, samaki, kwamba aende awatawale hawa samaki, nini, awatawale wote. Na mwanadamu akawa kwa kweli kama aliyeumbwa wa mwisho mwisho, kwamba hasa hivi vyote vimeumbwa viko chini yake. Lakini alipomuumba huyu mwanadamu akaona kwamba vitu vyote alivyoviumba hakipo cha kumsaidia. Akasema Ni bora tumuumbe mtu ambaye atakuwa msaada kwa huyu mwanamume, lakini huyu mtu msaidizi wake asitofautiane naye. Yaani Mungu anamuumba mwanadamu kutoka kwa mwanamke, anachukua ubavu wa mwanaume anamtengeneza mwanamke. Hii maana yake nini? Kwanza, kabla ya kueleza maana ya hiyo kuchukua ubavu wa mwanamke wa mwanaume na kumtengeneza mwanamke, turudi pale mwanzoni kwamba mtu Mungu alimuumba mtu mke na mtu mume, na sio mwanamume na mwanamume, na sio mwanamke na mwanamke, ni mwanaume na mwanamume. Kwa sentensi hii tu tunapata ithibati ya kukemea ndoa za jinsia moja. Ni mtu mke na mtu mume ndio wanaofunga ndoa. Kinyume na pale ni kukengeuka. Na hivyo ndugu zangu wapendwa, Christina na Sospeter, Mungu akiwajalia watoto, naamini mnaenda kwa kioo kupitia ninyi. Kemeeni mambo haya. Kwa kweli huu ni kitabu tunajifunza hapa kwamba kweli wanaoana ni mtu mke na mtu mume, sio mtu mume na mtu mume, wala sio mtu mke na mtu mke. Hiyo tu inatosha kutufundisha kwamba ndoa za jinsia moja mwiko, na ninyi mnapaswa kuzikemea. Na tunashukuru Mungu kwamba mnazikemea sasa kwa vitendo. Mnaonyesha ulimwengu kwamba ushoga tena sio dini na haupaswi kuwepo. Na mwende mkawafundishe watu, na hata waliomo humu sasa wanajifunza, wanaelewa. Jambo la pili, kwamba mwanamke anaumbwa kwa kuchukua ubavu wa mwanamume na kutengenezwa, na mwanamume anafurahi kweli, atamwita mwanamke kwa sababu huyu ni sehemu ya nyama yake. Hii maana yake nini? Pale Mungu anataka kutengeneza equality, usawa. Wewe Sospeter, usifikiri kwamba pengine una kitu cha ziada sana kikubwa kuliko nani Christina. Wala Christina usifikiri kwamba binadamu wako, yani kwamba una kitu cha ziada kikubwa sana kuliko nani huyo Sospeter. Wote ni nyama ni moja. Maana yake hapo Mungu alitafuta usawa. Kwa hiyo nani Sospeter, wala haihitajiki uende nyumbani huo unapiga watu unafoka foka ndio uonekane kama ni mwanaume. Wewe uishi kama mwanaume, tutajua tu. Na yeye atajua kwamba ni mwanaume. Yaani sio kumpiga kwa kutukana nasema kwamba huyu ndio mwanaume, no. Hapana. Na wewe Christina usifikiri kwamba pengine yani kwa sababu wewe kuitwa mwanamke sasa unataka sasa yani kila kitu wewe ndio attention kwako. No. Wewe ni mama, ishi kama mama, na ni watu Sospeter atajua wewe ni mwanamke na mtaishi vizuri. Equality pale, usawa. Hakuna mtu ambaye anaonekana ana maana sana kuliko mwingine. Hakuna mtu anaonekana kama ni dhaifu sana kuliko mwingine. Hakuna mtu anaonekana kama ni ana nguvu sana kuliko mwingine. No, equality. Sasa ukienda wewe Sospeter pengine ukataka sasa ndo ujue mafiga jinsi yalivyo, unamkosea haki Christina. Christina, ukitaka sasa ite sauti ya kwako, sauti yako nyembamba kwa ajili kwa nzito, unamkosea haki na ni Sospeter. Cheza na engo zako, Sospeter cheza na engo zake, lakini katika mwili huu mmoja. Katika huu mwili mmoja, maana yake ni kwamba hatutegemei wewe Christina uwe na mipango yako ambayo Sospeter haijui. Hatutegemei wewe Sospeter uwe na mipango yako ambayo Christina haijui. Mfano unafanya kazi, mshahara wako Christina hajui hata utakula shilingi ngapi. Ajue tu. Na ukijua kama ana udhaifu basi mnarekebishana, maisha yanakwenda. Hivyo hivyo kwa Christina, ndivyo hivyo maisha yanakwenda. Ndugu zangu wapendwa, leo hii inapofunga ndoa siku ya leo, hapo mlipo ni watu hawa wawili. Nadhani kuna watoto hapa? Hapana. Sospeter huko mwenyewe kama ulivyo na Christina huko mwenyewe kama ulivyo. Watoto mtasikia kwamba ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa kama Sospeter unafikiri kwamba Christina asipozaa mtoto hana sifa tena za kuwa mke wako, unajidanganya. Hata hapa unatudanganya.
Unafunga ndoa na Christina, ufunge ndoa na Christina mwenye watoto. Watoto wakija ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kutokea hajazaa ni mke wako, unapaswa kumpenda katika misingi hiyo. Na ujifunze kutoka hata kwa wazazi wetu wa kwanza katika Agano la Kale. Walikaa miaka mingi wakaja kupata mtoto uzeeni. Uwe na imani hiyo. Sasa watu watakuja, hata ndugu zako, hata wazazi wako, kwamba huyu hazai, badilisha mwingine, unabadilisha, kwani hiyo ni soksi? Kama hazai basi Mungu amependa hivyo hivyo, lakini hiyo kutokuzaa hakubadilishi kuwa mke wako. Ndio maana siku ya leo ulipoenda kwao hukuuliza kwamba Christina ana watoto. Ulimuona Christina ukasema nataka kumuoa Christina, single person. Wakija watoto basi ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu na muangalie kwa upendo. Na wewe Christina, unapomuoa huyu nani, unapoolewa na Sospeter, bila shaka hujamuuliza una mali kiasi gani, una baskeli, una pikipiki, una gari, una nyumba. Maswali ya yaani hujamuuliza eti unamiliki nini? Sasa usifika mahala sasa kwamba eti tena ukaona kama hana chochote ukaanza kusema mwanaume gani huyu. Mpaka sasa hivi umwambie tu kweli kwamba kama hutakuwa na mali baba, mimi na wewe hatuendi mbali. Mwambie sasa hivi kwako. Ieleweke. Hauendi kwake kwa sababu unataka ni mtu mwenye mali, labda mtu mwenye nini? Hapana, unakwenda kwake kwa sababu ni Sospeter jinsi alivyo. Wewe ndugu zangu wapendwa katika Bwana, mnapoungana pamoja ni kitu kikubwa sana. Lazima mambo hayo tuyaangalie. Na kingine ambacho mnapaswa kuelewa, mwanadamu kama alivyo sio statiki. Mwanadamu ana sifa ya mabadiliko. Mabadiliko haya yanaweza akaja ni utaratibu wa maisha. Kwa mfano kama mimi wakati nazaliwa nywele zangu zilikuwa zote zinalingana, lakini katika maisha haya ya kutembea duniani hapa, sijui nywele za hapa zimeenda wapi sijui. Sasa wewe Sospeter, huyo unayemuona Christina, kuna vitu unavyoona viko kama vilivyo, vitabadilika. Sasa akibadilika, usio kama sio mke wako tena, ni huyo huyo. Wakati nafanya misa ya shukrani, padri mmoja alikuwa anahubiri akaniambia, padri, umpende mama yako, umpende na umthamini. Alinieleza mimi, sikuelezi wewe, na nakupa mfano kwamba umpende mama yako, umthamini, hata kama matiti yake amepiga pasi, huyo ni mama yako. Sasa na wewe Sospeter, hata kama matiti yake amepiga pasi, bado atakuwa mke wako. Unanielewa baba? Yes. Na Christina sasa hivi Sospeter anapiga, ananyoa, anatinda vizuri. Kuna muda utafika pengine asiweze tena kutinda, bado atakuwa ni mume wako. Sawa baba? Yes. Kuna muda hata suruali atakuwa anavaa haishiki vizuri, yaani unashindwa kuelewa, mara upande bado ni mume wako. Kwa hiyo lazima umpokee katika mazingira hayo. Maana hata wewe ikitokea mfano eti ni bahati nzuri tu kwamba umepata fursa ya kufunga ndoa, kuna wakati utafika, yani mfano tukatafuta hiyo shela, kama mama testi tuone, haitakaa, umbo litakuwa limebadilika. Naweza kaambia hivi vyakula vya mtoto tunavishikia huko, yaani ndio maisha. Lakini nani huyu nani Sospeter anapaswa kupokea katika mazingira hayo. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, mnapokeana kweli muwe mwili mmoja na mpendane daima. Msipendane kwa sababu ya vitu vya dunia. Mwanadamu ana sifa ya kubadilika. Mkitembea na fikra za wanadamu kwamba hivi atakuwa hivi, atakuwa hivi, na mabadiliko mengine yanaweza yakatokea kwa sababu ajali zinatokea, sivyo? Kesho na kesho kutwa mtu mwingine kidole kimepinda hivi, imekwenda hivi kwa sababu alikuwa anashika jiko akaungua, unafanya kazi zako utatokea kitu fulani. Yaani haya yote hayawezi kubadilisha kuwa wewe sio mume wake au sio mke wake. Changes do come in life. Kwa hiyo cha msingi tu, na naamini kwamba hata kabla siku ya leo mmefundishwa na mmeelewa. Kuna mambo mmeambiwa kwamba haya yakijitokeza sio sababu ya kubadilisha ndoa yenu. Na mkaambiwa kwamba lazima muwe wazi na wakweli kwa kipindi hiki. Na kwa hiyo naamini kwamba mmeelewa. Ndugu zangu wapendwa, tumalizie kwa kusikia maneno haya ambayo ni mazito pia.
Kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanyeje? Asikitenganishe. Sasa ninyi tu usifike mahala mkafikiri kwamba sasa mambo haya mkipata changamoto kwenye familia narudi kwa padri kuomba kutenganishwa. Padri hana mamlaka hayo. Hiyo mlielewe tangu mwanzo. Eti jamani, hana mamlaka hayo. Sisi kafika msema padri ana roho mbaya, hataki kutusikiliza. Atasikiliza nini? Umesikia hapo tu kwamba aliyounganisha Mungu mwanadamu asifanyeje? Asiwatenganishe. Sasa padri ni Mungu. Ukamuelewe. Mtu anakuja analia, padri, unajua mwanamke ile ni no, that's your wife. Ndio mke wako. Na hata ndoa hii kwa kweli mimi sifungishi ndoa, nashuhudia nini? Ndoa wafunga ndoa ni kina nani? Ni ninyi. Na ndio maana hata kwenye maandamano ya misa takatifu, nani alikuwa nyuma ya mwingine? Si nyinyi ndio mmekuwa nyuma yangu mimi. Mimi maana yake mnakuja nyinyi kuadhimisha. Ninyi ndio waadhimishaji hapa. Ndio maana sasa hivi mkisema kwamba bado sasa tumeahirisha, tutasali misa kawaida, tutapokea alafu tutaenda nyumbani. Ndio. Kwa hiyo ninyi ndio mmetukutanisha hapa na ninyi ndio mnafunga ndoa hapa. Na hata ikitokea mnasema sijui nini kimekuwa nini, sisi hakuna mtu mwenye mamlaka hapa ya kwenda kuchungulia ndoa hii ni sahihi au si sahihi, wanaishi vizuri hawako sahihi, hayo hayawahusu, ni wao wenyewe wataamua kwamba sasa ngoma hii iko hivi, ndio walete kesi. Hayo ni mafundisho mnapaswa kuelewa. Ukitoka hapa mwanakwaya ambao mnavaa kitenge kizuri, ukaenda kwa Sospeter na Christina, unajua nini? Mimi ninavyowaona hawa wao tu padre. Sospeter siku hizi anamwangalia mke wake jicho baya. Unajua siku hizi Christina anateseka, yanakuhusu, acha wateseke, yakiwashinda watakuja wao kama wao. Unajua nani padre? Yaani Sospeter anakunywa pombe, anashindwa kuelewa hata choo ni wapi, anajitapikia. Lakini Christina anahangaika. Padre si watenganishi, yanakuhusu wewe. Acha wakija wao ambao walifunga ndoa wakaeleza misingi tukaielewa, tunawasaidia. Ndugu zangu wapendwa, kwa hiyo mnapaswa kulielewa hilo kwamba swala la ndoa ni muunganiko anaoufanya Mwenyezi Mungu, sio mwanadamu. Na kwa sababu ni Mungu anayeweka maagano hayo, ni Mungu anayewaunganisha hawa watu wawili. Usije kalaumu kusema nani, naomba unisaidie. No, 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 no. Na kwa kweli siku ya leo tunawaombea kwa sababu tunaamini kwamba mnaelewa mnachokifanya. Watu wazima wenye akili zenu nzuri na mnaelewa mnachokifanya. Kwa hiyo safari hii mnayoianza kweli, muianze kwa upendo na moyo mkunjufu, kwa kushikamana na kusonga mbele. Wazazi wetu ambao ni wazazi wa Christina pamoja na Sospeter, umesikia hapa kwamba mwanamke na mwanaume watawaacha wazazi wao, watakuwa mwili huu mmoja. Nyinyi mmeachwa, isipokuwa hawa wana wajibu tu wa kuwatunza kama wazazi wao. Wakati mnaishi nao mlikuwa na wajibu wao mara ngapi? Mara mbili. Walipaswa kuwatii na kuwaheshimu. Kilichobaki sasa hivi kati ya hivi viwili, baada ya kuwa mwili mmoja, kwa kweli ni kuwaheshimu, ila utii inategemeana. Usije ukaenda ukasema mimi ninavyoona hapa mjenge nyumba ya maparamani na wao wamepanga siku najenga mgongo wa tembo, waache. Mimi ninavyoona hapa mke wako siku hizi unajua kichwa chake kimekaa hivi, hawana kichwa nywele za kwenda hivi, hazikuhusu mama. Wasipokutii kwa hilo usiogope wala usishangae. Utii ni sasa ni kitu cha inategemeana. Heshima kwa kweli hii ni amri ya Mungu. Amri ya ngapi? Ya nne. Waheshimu wazazi wako upate miaka mingi na heri duniani. Hiyo ni amri ya Mungu ambayo ndani yake ina bonus. Ukiwaheshimu wazazi wako unapata miaka mingi na heri duniani. Lakini utii, wanangu naongea kabisa kabisa, nimeenda pale nimemwambia vijana wangu kwamba wanunue kitanda cha 6 kwa 6, hawataki kunielewa, wameng'ang'ana 5 kwa 6. Mama, wameamua wao kitanda cha 5 kwa 6, 6 kwa 6, nenda ukafanya nyumbani kwako. Wao hawasemi ni ziada.
Inategemea umewaambia nini. Nimewaambia wafuge nguruwe ndio mradi mzuri. Wao wanataka wafuge mbuzi, ndio makubaliano yao. Kwa hiyo sisi tukatoka huko na malaumu kwamba hawanitii. No, utii sasa ni ziada. Inategemea umewaambia nini na wao wamepanga nini. Ukiwashauri wakikuelewa, tumshukuru Mungu. Wasipokuelewa, kaa nyumbani utulie na uwaombee kwamba kwa hayo waliofikiria wakaamua, basi wayatekeleze kama inavyopaswa na yawasaidie kufikia malengo yao. Kwa wazazi, ndugu zangu, wazazi wa bibi harusi na bwana harusi, hawa ndugu watoto wenu mwape nafasi ya kujitegemea katika mawazo na fikira zao. Unapotaka kwenda kuwashauri, uende kwa unyenyekevu na upole, ukitambua kwamba hawa ni mwili mmoja ambao wamewaacha ninyi wakawa mwili mmoja kuanzisha maisha yao. Wanangu wapendwa, ambao pengine kwa namna moja ama nyingine, unajua swala la kufunga ndoa ni bahati tu ambayo Mungu anapenda kumpa mtu, sivyo? Sio watu wote wanapata bahati hiyo, si ndio? Sasa kama wewe hukupata bahati hiyo, usitake na Christina naye afanane na wewe. Uende pale uchonganishe chonganishe maneno, unajua Christina bwana, sisi tulikuona jinsi ulivyo, umbo lako, huyu mwanaume hakufai. Wewe kama hakufai ni wewe, lakini yeye anafanyaje? Anamfaa. Elewa ndugu zangu. Yes, mnapoenda pale kwa Christina, mwende kuwasalimia mkijua kwamba ni mwili mmoja. Msiende kuangaliza huo mwili miwili, ni mwili mmoja. Kwa kama ukipata bahati hiyo, kama mimi hapa, hiyo bahati sijaipata, nafurahi na nimeamua mwenyewe. Kwa hiyo na wewe umeamua mwenyewe kwa namna yako, ishi kwa furaha. Sawa eh? Na maana hata mimi nikitaka watu wao mapadri huwa nawashauri, sawa? Na wa inspire. Wakikubali well and good. Wasipotaka waende wanapotaka. Sio lazima. Kwa hiyo na wewe usitake sasa kwamba kwa sababu wewe umeishi basi ndio hivyo Mungu alifanya uwe hivyo, unataka na wewe Christina awe kama wewe. Never, utalaaniwa, na laana hiyo ni kubwa. Utulie kwako. Unapokwenda kwa nani, unachanganya miguu yako vizuri, nenda pale uwasalimie kama mwili mmoja. Na uende kuwapongeza. Hongera sana Christina. Sospeter, hongera baba, umekuwa baba, umekuwa mama, hongereni sana. Unaenda kuwapongeza. Sio kupeleka maneno yale wanaita ule mkoa wa China, ule mkoa wanaita ule mkoa wa Tanzania ule. Mbeya. Ule mkoa wa Rusi upeleke kwa hiyo familia. Zangu ndo katika Kristo Bwana. Na hata tulipokusanyika hapa hatujaja kwamba tuone walikuwepo. Unakuja kuuma. Mungu awabariki kweli. Maneno yako, macho yako, kila kitu, fikira zako kwamba kweli maajabu ya Mungu ametenda makuu. Tunawaombea waanze vizuri na wafike vizuri, si ndio? Yeah. Usiwape tuone sasa walikuwepo kama hao walifanya kubwa zaidi ya hii. Huo ni umbea, na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni very bad. Kitu kibaya. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa katika Bwana, tuwaunge mkono, tuwakaribishe katika jamii, tufanye kazi pamoja nao, tuwasaidie kuishi sakramenti hii ya ndoa. Ni sakramenti ambayo hairudiwi, na utasikia isipokuwa ni kwa kifo. Sawa eh? Na kifo chenyewe natural death. Kuna mmoja hivi aliposikia kwamba kwa sababu ya kifo mnaweza kutengana, akaenda kuua mwenzake. Ukiua mwenzako, maana yake sasa umejifungia kutokufunga ndoa daima katika maisha yako. Natural death. Mafundisho haya najua mmeyapata wakati wa maandalizi yenu. Ndugu zangu wapendwa, nawatakieni neema na baraka za Mwenyezi Mungu katika safari hii mnayoianza. Na kwa ni mwili mmoja, usikubali mwenzako unapokea Ekaristi Takatifu mwenzako hapokei tena kwa furaha tu. Hapana. Napo kama upokea Ekaristi Takatifu mmoja wote. Bila shaka sote ni Wakatoliki. Kuna tofauti hapo? Hiyo sikuijua. Lakini basi najua mmefundishwa pia mkaelewa juu ya Kwa hiyo kila mmoja aelewe na yale ambayo mmekubaliana katika ile misingi ya dini Katoliki ya myafuate, eti msipofuata sasa na kwenyewe mtahangaika, sababu mnamdanganya Mwenyezi Mungu.
Watoto wenu kwa vile vyote vile imeandikwa watakuwa wa ndiyo sivyo, watakuwa Wakatoliki, na mfanye hivyo. Chochote ambacho mnakubaliana kwa sasa hivi, mkikubali kutoka kichwani mwenu na akili timamu. Msifanye tu kwa sababu tuna changamoto nyingi sana na kesi za ndoa inakuja hivi na hivi, kwa sababu tu watu wanaibuka wanafanya vitu kwa sababu ya kujifurahisha kwa sababu haya ni maisha yenu, mnaanza safari na kweli mwanze kwa nia njema, na tunawatakia neema na baraka za Mwenyezi Mungu katika safari hiyo iliyo nzuri. Na haya yote ambayo mmekubaliana tangu mwanzo yatekelezeni, mtabarikiwa mno. Sawa wanangu wapendwa? Yes. Nimewasaidia kujibu yes, kwa sababu kwenye mahubiri hakuna maswali. Basi baada ya kusema hayo, ndugu zangu wapendwa, tuianze sasa ibada hiyo ya adhimisho ya ndoa takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutilia muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele za watu walioko hapa. Kristo anayebariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliyokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza siku nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya ninyi. Sospeter na Christina, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mkusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Sospeter Kennedy Maganga nakupokea wewe Christina Barnabas Wilson uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu wako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Christina Barnabas Wilson nakupokea wewe Sospeter Kennedy Maganga uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Makubaliano wenu huo mlionyesha mbele ya kanisa, Bwana authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Amina. Sasa chukua wewe mwanaume. Mwanamke. Haya, shika mkono wa kushoto. Hapo nakupaka usoni, sawa?
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ndugu zangu, tuombe hao waliofunga ndoa mbele ya macho yenu. Ee Baba mwenye asili ya kila ubaya, wape hawa bwana na bibi harusi neema wako. Wewe wawe umoja katika roho na mapendo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo alivyopendana na kanisa lake. Wavumiliane na kuzoeana kwa saburi mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. Wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi majukumu, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. Nyumba yao iwe kanisa dogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. Ee Mungu, wasaidie hawa watu wa ndoa, watumie daima neema ya sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja. Waishi vyema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Asante. Basi mrudi sehemu zenu, baadaye tutaendelea. Basi ndugu zangu, pongezi ni baadaye, sawa? Bwana, baadaye tutawapongeza. Nani mbele wa mbali? Huu ni muda wa sadaka, sawa?
Wote karibuni wazazi. Haya, msimame hapo maharusi. Wengine tutachukua sadaka. Wazazi mjiandae kwa ajili ya matoleo, tuwasindikize maharusi wetu.
Saleni ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, uipokee kwa wema vipaji tunavyokutolea kwa moyo mkunjufu, na uwalinde kwa upendo wa kibaba hawa waliounganisha na sakramenti ya ndoa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wewe katika Kristo umefanya agano jipya na la watu wako, ili wale wako mwaka fumbo la kufa na kufufuka kwake, uwajalie ushiriki Mungu na urithi wa utukufu wake mbinguni. Katika muungano wa ndoa ya mume na mke, ulipenda kuonyesha zawadi pendevu ya neema yako, ile sakramenti tunayoadhimisha itukumbushe mpango wa ajabu wa upendo wako. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema bila mwisho.
Vivyo hivyo, baada ya kula, akitoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa mwanao tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili washiriki mwili na damu ya Kristo tukusanye na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamii moja. Ee Bwana, ulikumbusha kanisa lako duniani pote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande na waklero wote. Ee Bwana, wakumbuke pia watumishi wako Christina pamoja na Sospeter ambao umejalia waifikie siku ya ndoa yao, kusudi kwa neema yako wadumu katika kupendana na amani. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia katika na ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, Mtakatifu Yakobo mtume msimamizi wa parokia hii, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ndugu wapenzi, tumuombe kwa unyenyekevu Bwana awaaminie kwa wingi baraka na neema zake watumishi wake hawa waliofunga ndoa katika Kristo, nao aliwaunganisha kwa agano takatifu. Na kwa njia ya sakramenti ya mwili na damu ya Kristo awafanya kuwa moyo mmoja katika mapendo.
Ee Mungu uliyeumba vitu vyote kwa enzi yako kuu, bila kutumia kitu cha na kisha kupanga yote na kumuumba mtu kwa mfano wake, ukamfanya mwanamke awe msaidizi wa mwanamume asiyetengana naye, ili wasiwe tena mwili miwili ila mwili mmoja. Umefundisha ya kuwa aliyopenda kuyaunganisha si halali kamwe kuyatenganisha. Ee Mungu uliyependa kutia katika maagano ya ndoa ishara ya sakramenti ya umoja kati ya Kristo na kanisa, umeweka wakfu kifumbo cha umoja wa mume na mke kuwa fumbo kubwa kila uzima. Ee Mungu, uliagiza kwamba mwanamke aambatane na mume, ukawajalia tangu mwanzo wa ushirika huo ambao wala kwa adhabu ya dhambi ya asili wala kwa hukumu ya gharika kuu haikufutiliwa mbali. Watazame kwa wema watumishi wako hawa waliofunga ndoa, wanaotazamia kuimarishwa kwa baraka yako. Upeleke juu yao neema ya Roho Mtakatifu, kusudi kwa njia ya upendo uliomiminwa ndani yao wadumishe uaminifu katika maagano yao ya ndoa. Neema ya upendo na amani ikae ndani ya binti yako huyu Christina, daima awafuate wanawake watakatifu waliosifika katika maandiko matakatifu. Moyo wa mume wake uwe na imani naye, amtambue kuwa mwenzi na mrithi mwenzake kwa neema ya uzima. Ampe heshima ipasavyo, ampende daima kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. Na sasa, ee Bwana, tunakuomba hawa watumishi wako wadumu imara katika imani na amri zako, wakae unyumba, watambulikane kwa tabia yao njema, Injili iwatie nguvu, wamshuhudie vyema Kristo kwa watu wote, wawe na baraka ya kuzaa, wawe wazazi waliokomaa katika fadhila. Wote wawili wajaliwe kuona watoto wa watoto wao, na baada ya kuufikia uzee wanaotamani, mwisho waufikie uzima wenye heri na ufalme wa mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ee Bwana Yesu.
Mwana-kondoo, mwana wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani, utujalie amani, amani. Mwana-kondoo, mwana wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani, utujalie amani, amani.
Wa biharusi watakaa upande huo aliko biharusi, na wazazi wa bwana harusi watakaa upande huu. Tumshukuru Mungu kwa pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tufanye hivyo chap chap. Safi kabisa. Na wewe ungekuwa mwanaume ungeenda upate. Unafahamu yote. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawaalika marafiki, wazazi wa Sospeter tutakaa upande huu, wazazi wa Christina tutakaa upande huu, hata marafiki, hata wanakwaya kama mnawafahamu vizuri, lakini sasa sijajua. Ndio unawafahamu vizuri hapa? Wewe hata kama wafahamu unasema nawafahamu. Makofi mengi kwa yeye anawafahamu. Na walika wazazi na marafiki mje wa upande huu waje. Safi kabisa mama yangu. Wale wa upande huu tuje na upande huu tuje. Lakini sasa ukija madhabahuni usije mikono mitupu. Haya, safi kabisa. Okay, kaa kule. Haya, bwana harusi tunataka tusikie sasa. Una sauti yako waisikie hata waumini karibu. Yaani nyie kazi yenu nyie ndio ni vigelegele, sawa?
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sospeter Kennedy Maganga. Namshukuru Mungu kwa kunipatia hii sakramenti ya ndoa takatifu. Na shukrani yangu mimi namtolea 10,000. Pia mimi na mke wangu tumenunua mfuko mmoja wa simenti.
Naona mambo kama hayo, vigelegele jamani. Amejua kanisa limejengwa, akasema kwamba lazima lijengwe. Kwa hiyo hapa tayari mama ameshasema. Atasema tu naye kidogo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Christina Barnabas Wilson. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata sakramenti takatifu ya ndoa, na shukrani yangu mimi na mume wangu tumenunua mfuko wa simenti, na shukrani yangu nyingine shilingi 10,000.
Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa sakramenti ya ndoa ya ndugu zetu hawa. Mimi shukrani yangu ni shilingi 5,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa kusimamia ndoa hii, nawatakia maisha mema ya ndoa na Mungu awabariki. Shukrani yangu ni shilingi 5,000.
Sasa hapa watakaosema vizuri zaidi ndio nitakapoanzia. Mama, mama. Mama huyo. Baba, baba. Hamna mama bila vigelegele, naanzia huku. Nani mzazi wa mama? Baba.
Kwa niaba ya familia ya Christina, tunapenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikisha lengo, kufikia ndoto zao kupata sakramenti ya ndoa. Tunatoa 20,000.
Namshukuru Mungu kupata baba. Nilikuwa na mtoto wa kike, sasa hivi nina mtoto wa kiume.
Makofi.
Basi natoa shukrani yangu 10,000.
Asante baba. Kuna mwingine anataka kusema neno?
Milele amina.
Basi nina furaha sana. Mimi ni dada wa familia ya Christina, mdogo wangu kuweza kupata sakramenti ya ndoa. Namkaribisha shemeji yangu kwa furaha tele na familia ya upande wa pili tulioungana. Basi mimi shukrani yangu, japo msemaji wa familia ameshasema, basi nasindikiza kwa shilingi 5,000.
Makofi kwake. Safi kabisa. Safi safi.
Dada wa biharusi, namuunga mkono dada yangu shilingi 5,000.
Makofi kwake. Sema neno baba.
Mdogo mtu wa bi harusi, nimefurahi kupata shemeji, namuunga sista yangu mkono kwa shilingi 10,000.
Makofi, makofi, makofi. Ndio mambo kama milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Najua wote mnawatakia kila la heri, mema na baraka, sivyo?
Ndio.
Shika maiki, sema na Munga, chikani shilingi fulani, sawa? Chao chao.
Haya. Hapo tayari mama. Tumshukuru Mungu kwa namna hiyo. Tayari.
Harusi safi. Tumsifu Yesu Kristo. Ninashukuru sana kwa Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa mwaminifu. Tuliombea tarehe hii na yeye ametupa kibali. Na sadaka yangu ni shilingi 5,000.
Makofi kwa mama. Safi kabisa mama. Mpatie tu anayefuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina yangu naitwa Richard Kennedy Maganga, kaka wa bwana harusi. Naomba na mimi nitoe chochote nilicho nacho.
Asante baba. Asante. Makofi kwake. Sema tunamuunga mkono hivyo una nani sema unakosa material ya kuongea.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naunga mkono kaka yangu kwa kupata wifi. Hongera sana.
Makofi kwake.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ninazo mkononi ni nyingi hazihesabiki.
Ni nyingi kweli.
Tunamuunga mkono kijana wetu Sospeter kwa sakramenti.
Tayari ameshaijenga kanisa. Safi kabisa, safi. Karibu huku. Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Basi sisi hapa tutapita tunawapongeza, lakini kama wewe huko uliko tupite tuwapongeza, alafu tunarudi baadaye mabiharusi wataenda huko kwa ajili ya kuweka sahihi. Mama bado subiri. Mama wapatie, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi ni mama wa kiroho wa Christina. Nashukuru sana kwa ndoa takatifu na waunga 5,000.
Makofi. Mama hongera kabisa, hongera. Yaani hapo unatamani ulie, lakini mshukuru Mungu kwa hilo. Tumsifu Yesu Kristo. Vitu hivi ni vichache. Haya, kupita wengine tu hapa tunawapongeza, na wale wengine ambao mko kule wanakwaya, baba hapa na malizia malizia pale. Tupige mziki mzuri tuwapongeze, alafu hao wapite tutapita tunawapongeza. Haya, karibu. Tuwashike mkono jamani, mara watu wanaongea. Tunapita tunaenda kukaa. Na wale wengine ambao mjaja kutoa shukrani, unaweza kupita unawapa mkono kila la heri, natakia kila la heri. Karibuni. Karibuni, karibuni.
Asanteni sana.
Makofi na vigelegele jamani.
Basi wanangu wapendwa, mnaweza sasa mgeuke hapo mlipo pate baraka. Kabla ya kupata baraka, ninampongeza sana Christina na wazazi wake. Kuna desturi moja kwamba binti akitaka kuolewa na kijana ambaye si Mkatoliki lazima aende kwake, lakini hicho Christina hajakifanya ni kitu kizuri sana, na ndivyo inavyopaswa kuwa. Wewe Sospeter, hongera sana, umempata mwanamke mwenye msimamo. Unaonaje baba? Kwa hiyo tunakupongeza sana na pia tunakushukuru kwa kukubali, na tunatumaini kwamba umekubali maamuzi yake na umeyaheshimu, na tunategemea kwamba uendelee kuyaheshimu na kumsaidia ishi ibada yake. Sawa baba, eh? Yes. Tunapongeza pia familia yenu, maana wengine wakiona mahali hata milioni 2 au milioni 1 wanachanganyikiwa, nenda tu, nenda tu, lakini walipokea wakasema hapana, binti yetu Mkristo Katoliki anapaswa kuishi kama alivyofundishwa Christina. Na Christina sasa uwe katekista wa mume wako, sivyo? Uende sasa uwe mfano, sio sasa inafika Jumapili yeye anaamka kwenda kanisani, wewe umelala. Unaonekana sasa naye katekista ambaye hujaiva, sivyo? Sasa uende kweli ukamsaidie. Na watoto mnajua maisha ya sisi kwamba watabatizwa kanisa Katoliki na maisha yao ni humu humu. Kwa hiyo muwasaidie kwa umoja na upendo. Mkifanya hivyo mtapata baraka. Ikiwa kinyume na hapo, mtaanza mahangaiko. Kwa hiyo wanangu wapendwa, endelee kuombeni baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha yenu. Asanteni sana. Makofi kwao. Basi sisi sote tuinamishe vichwa vyetu tupate baraka. Bwana awe nanyi. Mungu Baba wa milele awafanyie hifadhi katika umoja na pendo kati yenu, kusudi amani ya Kristo ikae nanyi na idumu daima katika nyumba yenu. Mpate baraka ya watoto, baraka ya marafiki na amani ya kweli na wote. Mwe mashahidi wa mapendo ya Mungu ulimwenguni, kusudi wenye huzuni na wahitaji wafaidi ukarimu wenu, na hatimaye kwa moyo wa shukrani wawapokee katika makao milele ya Mungu. Na nyinyi nyote mliokusanyika hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Asanteni sana, nawatakia sherehe njema. Mwahi kumaliza mapema.
Itakuwa chachu ya furaha kwako. Upendo wetu udumu siku zote, itakuwa chachu ya furaha kwako.